Kwa hakika huu ni mwaka wa bahati kwa nchi yetu ya Kenya, kwa sababu mwaka huu tena Kenya itaandaa yale mashindano ya kimataifa ya Safari Rally, na afisa mkuu mtendaji wa kamati hiyo Phineas Kimathi anasema Kenya ipo tayari na wanahakika madereva wetu watafanya maajabu ifikiapo wakati huo wa mashindano.
Tulikuwa na mashindano ya bara la Afrika ambayo yalifana sana, na tuliweza kuelezewa ya kwamba tuliandaa mashindano ambaye ilikuwa na ubora kweli. Kwa sasa hivi tunatarajia kukaribisha mabingwa wa dunia. Wale ambao wanakuja ni watu ambao wameshikilia ubora zaidi kwa uendeshaji magari kama vile Ott Tanak, Sebastian Ogier, Neuville Thierry. Hayo majina yote makubwa yatakuwa hapa, na tunatarajia vijana wetu wa hapa nchini watang'ang'ana na wao. Tutakuwa na ma CEOs wengi ama wakurugenzi wengi ambao watafika hapa kutoka kwa upande wa Toyota, na makampuni mengine pia yanajiandaa kuleta wageni wengi zaidi hapa nchini. Kama sio vile COVID, tungekuwa tunaongea juu ya watalii zaidi ya 200,000. Lakini hata kwa sasa hivi tunatarajia zaidi ya watalii 10,000 wataweza kufika hapa kujionea mashindano.
Kamati andalizi ya mashindano ya riadha chipukizi wasiozidi